Ibn Jazari, mashaallah, mashaallah, na mashallah Jazari. Unajua kijana huyu anapokea shilingi ngapi? Bahasha ile ni nzito sana, ile ndani yake ina takriban shilingi za Kitanzania zipatazo hizi kuzisema milioni 6. Takbir, takbir.
Rahmani Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi, amma ba'd. Kwa jina naitwa Saleh Haruna Saleh, ni mkuu wa idara ya dini katika taasisi ya Direct Aid. Hapo zamani ilitambulika kwa jina la Africa Muslim Agency, ambayo makao yake makuu kwa hapa Tanzania ni Tabata, na makao yetu makuu yapo nchini Kuwait. Taasisi yetu imeandaa mashindano haya. Haya mashindano si mara ya kwanza kuyaanza, isipokuwa sura ya mashindano haya tuliyoyafanya mwaka huu hayajapata kutokea huko awali. Tumeanza haya mashindano katika sura hii. Hii ni katika kuboresha na kuenzi shughuli za muasisi wa asasi hii ambaye ni Dr. Abdurrahmani As-Sumaiti, Allah mrehemu huko alipo, kwa ajili ya kukienzi kitabu cha Allah Tabaraka wa Taala. Na mashindano haya kwa ufafanuzi, kwa mukhtasari, ni kwamba tumeweza kuwapata washindi ambao tuliowakusudia katika makundi matatu kama tulivyowagawanya. Kuna wale walioshiriki katika juzuu 30 na walioshiriki katika juzuu 15 na walioshiriki katika juzuu 5. Tumempata mshindi mmoja katika kila kundi, mshindi ambaye atapata fursa ya kwenda kushiriki mashindano makubwa kabisa ya kimataifa yatakayofanyika nchini Kuwait, akichuana na wenzake washindi ambao walioshinda katika mataifa takriban 30 ya Afrika. Kwa hiyo huu mchakato tunashukuru Mwenyezi Mungu, tumeanza kufanya mchujo katika hatua za awali mpaka tumefikia hitimisho letu katika siku hii ya leo. Na zawadi kama tabia na ada ya sisi wa Tanzania, tukifanya mashindano kama haya huwa tunatoa takrima kwa wale walioshiriki katika mashindano haya. Kwa hiyo hiki tulichokitoa ni takrima ya Tanzania kuwakirimu vijana wetu hawa ambao walioshiriki katika mashindano haya na waliofuzu kuweza kushiriki mashindano makubwa yanayotarajiwa kufanyika kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kama ambavyo tulivyopata taarifa. Kwa hiyo maelezo zaidi tunasubiri baada ya kupeleka taarifa ya hiki kilichotokea hapa leo. Wale wanaoandaa mashindano hayo ni wenzetu, wao watatufahamisha, nasi tutaweza kuandaa taratibu zetu nchini kwa kufuata taratibu za kinchi.
Naitwa Sheikh Mbwana Ahmad Urari, mjumbe wa bodi ya wadhamini ya taasisi ya Direct Aid Society ambayo zamani ilikuwa ikijulikana kama Africa Muslims Agency. Shughuli yetu ya leo hapa ni mashindano ya Qur'ani tukufu, mashindano ambayo yameandaliwa na taasisi hii kwa kumwenzi mwanzilishi wa taasisi hii Dr. Abdurrahman As-Sumait. Na mashindano haya ni mojawapo tu ya zile program zinazofanywa na taasisi hii ambayo lengo lake ni kumjenga mwanadamu kimwili na kiroho. Kwa hivyo mashindano ni mojawapo ya kuwajenga vijana wa kiroho, na washindi hapa leo wamepatikana.
Kwa majina matatu naitwa Abdul Hamid Mas'ud Suleiman, kutoka katika kituo cha Ibn Jazar Islamic Center kilichopo Vikindu, mkoa wa Pwani. Mimi nimebahatika leo ama siku ya leo nimebahatika kupata nafasi ya kwanza katika wale vijana waliohifadhi msahafu mzima, yani juzuu 30, ambao nimepata alhamdulillah rabbil alamin tiketi ya kuwakilisha nchi katika mashindano kabisa ya kimataifa ambayo yatafanyika nchini Kuwait. Bihamdillahi taala, wallahi si ujanja wangu bali ni taufiki tu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala ambaye kaniwafikisha mimi mpaka kupata nafasi hii, kwani hakika wamepita mabingwa wamesoma vizuri, lakini Allah kaniwafikisha mimi kuchukua nafasi ya kwanza. Na pia niwaahidi na niwaombe Watanzania wenzangu ni kuniombea dua, kwa sababu ninachoenda kufanya kule mimi ni kuwakilisha nchi katika mashindano ya kimataifa, nawakilisha nchi katika mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo ninachohitaji kutoka kwao ni dua zao ili nikafanye vizuri kule nchini Kuwait. Assalamu alaikum.